Huo ndio tulivyo. Nimeshakutana na watu wengi tofauti tofauti, kwa kidogo nilichokuwa nacho nikasema acha tushikane kwa wenyewe, lakini wengi wanakuta support. Mtu mwingine anakufanya vitu vingine vya ovyo, lakini mama yangu wewe ulionyesha ni kiasi gani mpambanaji mpaka kufika hatua ile. Sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana. Na mimi baada ya kuona kikweli nikafaidika, nikasema hapana, pale alipoishia mimi kupitia na Coral Paint tutamalizia pale kufanya finishing, kumaliza kisasa kabisa. Na nafikiri kadri siku zinazozidi kwenda, sisi tushakuwa familia tena, vitu vingi vingi vitakuwa vinakuja, lakini nikupongeze sana, na kama unataka kusema chochote labda zungumza nao.
Nasema yani nashukuru sana kwa kweli. Kwa kweli, yani kiukweli kila siku nikikaa nikifikiri kuona DIAMOND, hata nikiwa naendesha bajaji yangu nikiangalia ile bango la picha pale nafarijika sana, kwa sababu ulinitoa mbali sana kama ulivyokuwa umeona. Nikasema hichi kidogo ulichonipa sio kidogo, ni kikubwa mno. Basi acha nipambane nacho nione nitakapofikia. Kwa kweli kama uliona, nikaona niko kwenye nyumba ya kupanga na mazingira yangu yalikuwa kweli ni magumu. Basi ikabidi niendelee kujibana na mimi nipate japo leo sehemu yangu niitwe mama mwenye nyumba, hata kama sio nzuri sana, lakini nashukuru wewe ndio umenifanya nionekane leo ni kwa kweli nina furaha kwa kweli, siko kama vile ulivyoona mwanzo, ni wewe ndio umesababisha. Yaani naomba Mungu aendelee kupigania na uendelee kuwasaidia na wengine na wengine zaidi ambao unakuta wenye uhitaji, na wale wenye uhitaji pia wakutie moyo, sio ukiwa unampa kitu mtu anakuwa akithamini kile kidogo kidogo ni kikubwa zaidi kukiweka vizuri. Mimi nashukuru sana sana mwanangu sana. Asante.
Na kwa kuenda kumalizia, mimi niwashukuru sana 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 sana, lakini sijajua itatumika njia ipi. Kama tulivyosema mwanzo, pia tungependa tupate waandishi watatu kutoka huku, na ningeomba wasiwe Wasafi Media tafadhali. Hii ofa yawahusu watu wa Wasafi Media, ndugu zangu waandishi wengine ambao sijui itatumia taratibu gani, sio mama anataka kuzungumza hapa, Uncle Mendes labda.
Asante. Mimi nadhani ndugu zangu Coral Paint, nadhani mlivyofanya mwaliko na Beka, mngeweza kuangalia ni jinsi gani mnaweza kutumia njia mwafaka ya kuweza kuwapatia nafasi hiyo, kwa sababu nyinyi mmewasiliana nao na wameweza kufika hapa, na Diamond aliposti kwenye peji yake. Lakini nadhani huu mchakato utaendelea, sio tu kwa waandishi watatu, basi utakuwa na nafasi nyingine kwa waandishi wengine. Kwa hiyo nadhani tumetengeneza ustaarabu, kama tunaona kuna mtu ana uhitaji, kwa sababu kuna wengine labda nyumba zao ziko vizuri sasa hivi. Kama kuna kweli mtu ana uhitaji zaidi, nadhani lingetumika hilo swala zaidi kuliko kuichezea tu nafasi ya. Asante.
Lakini pia ukiacha nyumba hizo zaidi ya 100 ambazo tutakuwa tunazimalizia finishing zake, niseme pia kwa siku zote mcheza kwao hutunza bana, hutunzwa, mcheza kwao hutunzwa. Mimi Tandale nitazunguka, nitakuja Madale, nitaenda kaa Mbezi, nitakaa wapi, hata Masaki nitakaa, nitanunua vinyumba Sauzi, nitanunua nyumba Marekani na sehemu zingine, ila Tandale patabaki kwa nyumbani kwangu na patabaki kuwa ndio mizizi yangu, kwa sababu ndio kumenifanya na kunilea nikawa mimi. Tandale pia kwa si mrefu nafikiri timu pia Coral Paints itakuja huko, kwa sababu nataka ule mtaa wote wa Tandale, ule mtaa wangu wote ule, zile nyumba zote zile zipige rangi nizimalizie. Mtaa wote wa Tandale, ile Tandale ile nyumba zote nizipige rangi nizimalizie kisasa, kama miongoni mwa shukrani zangu kwa kunilea, kunikuza. Nimecheza na watoto wenzangu pale, nimekuwa nao, wazazi wao wamekuwa kama wazazi wangu. Nikawaambia Coral Paints, licha ya nyumba nyingi ambazo tutaenda kuzipa, kuzimalizia, kuzifanyia finish na kuonyesha nguvu ya rangi, lakini pia nikaomba kwa upendeleo Nguvu ya rangi pia ikafanyika ule mtaa wote wa Tandale pale, kama shukrani yangu ya kunilea kufika hapa na mpaka kukutana na watu kama Coral Paints. Asanteni sana. Kama kuna maswali tunakaribisha. Rasmi. Na kingine tu nachoomba watu kama wale ambao mlobatika kuwa katika mitandao ya kijamii, hakikisheni kama mna vyumba na nyumba zenu, unaweza ukapost uka hashtag nguvu ya rangi, ukatag Coral Paint, ukatag Insignia Tz, ukatag Diamond Platnumz na itakuwa imetufikia na itapendeza zaidi kama mtu akisema bana, mimi naitwa fulani na kasa fulani, haya ndo makazi yangu hivi na hivi, Coral Paints kupitia Diamond Platnumz, si Diamond Platnumz na Coral Paints, naomba mje nifanyie nguvu ya rangi hapa nyumbani. Umeona kuna na kusema itadumu muda gani? Itakuwa ndani ya mwezi mmoja, wiki mbili. Okay, wiki mbili, kwa wiki mbili, lakini sasa naona kama ukitufanya wiki mbili, kwa sababu watu wenye uhitaji twende haraka haraka tuwafanyie watu. Tukiweka muda mrefu sana inakuwa kama unachelewesha watu. Ndani ya wiki mbili mtu wa hashtag nguvu ya rangi, una tag pale Insignia Tz, una tag Coral Paint, una hashtag pia Coral Paint, una tag mimi pia. Tutaona. Sikiliza Wasafi FM, tazama Wasafi TV, kutoka kuna maswali yanauliza kwenye vipindi vya Wasafi FM. Ukishinda na ni marahisi, maswali machache tu. Ukishinda basi tunakuja. Na usisahau kwa wala social media unakuwa na post unaonesha, tunaona pale nyumbani sisi tunakuja kufanya yetu.
Mimi ni kazi hapo hapo. Kila kitu kina miongezeko. Anaweza kuwa amesema una posti unafanya nini. Ingekuwa ni mimi kweli na uhitaji, namchukua kameramani wangu mmoja namlipa shilingi 30,000, naenda naonyesha kila sehemu ya sehemu yangu na maelezo juu ya kuongezeka, hata kujihuzunisha kidogo. Unajua kujihuzunisha nayo inasaidia. Na kupeni mbinu ambazo mimi naweza nikazifanya, kwa sababu mimi nikiamua kutia njaa natia njaa kweli ili nifanikiwe jambo langu. Kwa hiyo labda hizo ndio njia ambazo za kuonyesha sehemu ambazo husika kabisa. Sio tu unataka unapiga picha, hapa katika chumba changu kinahitaji rangi hiki na hiki na hiki, mtu anaona huyu sio mhitaji. Tia njaa kweli kweli upate nafasi hiyo. Swali lingine.
Kwanza kama nilivyosema bwana, mimi sifanyagi ubalozi na kampuni ambayo ya wasiwasi. Na kampuni yenye uhakika, kampuni ambayo ina viwango bora, kampuni ambayo ulengo wake sio tu kuwauzia watu, ila kupitia bidhaa yake ikabadilishe maisha ya watu. Kupitia bidhaa yake isiwe tu kibiashara, lakini pia iwe na namna ya kuwashika watu. Napozungumzia kubadilisha maisha ya watu, unapochukua nyumba yako na kupaka rangi za Coral Paints, automatically kwako kunakuwa kama Ulaya. Nadhani tushatembea katika baadhi ya nyumba hapa pale, unaingia nyumba unajiuliza hapa niko Tanzania au niko wapi? Mchawi rangi tu, kupangilia madirisha yako rangi, na sio kila rangi inawezekana, ni rangi za Coral Paints tu. Kwa hiyo nikaona kabisa napokuwa balozi na kuambia watu habari nzuri, tafsiri yake ni kwamba sio tu na nadi Coral Paints, ila nabadilisha maisha ya watu kutoka uzamani kwenda usasa na kuhakikisha wanachukua bidhaa iliyokuwa bora. Lakini pia kwa swali lako lingine, mimi siku zote nasema kwa mimi ni mtoto wa Kiafrika ambaye sijafika hapa kwa akili yangu, sijafika hapa kwa uwezo wangu. Nimefikishwa hapa kwa nguvu za watu, kwa baraka za Mwenyezi Mungu na kuwezeshwa na watu. Kwa mimi ni mtu wa watu, na ndio maana yani mtu kama na jambo lake nikiona lazima nilifanye. Kwa maana kwa mtu yoyote kama kuna kitu ambacho unaamini naweza kukifanya, ni faraja yangu kuifanya, ndio wajibu wangu kufanya. Kwa sababu muziki tunaimba tu na ina muda wake inaisha. Tutafanya vitu vyote, lakini sasa sitaki mimi nikifa unikumbuke eti kwa nyimbo yangu. Unikumbuke kwa nyimbo nataka kulewa nikapigwa marungu. Tukumbukane kwa vitu vyema, kwa sababu muziki tuutumie kama ilikuwa ni nafasi tu ya kupata upenyo wa kutoka baada ya kutoka. Basi kama mimi nilivyokuwa natamani watu wanishike mkono, waniwezeshe, Tupeane michongo, ndio na mimi nifanye hivyo, ndio faraja yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kama kuna jambo tuambizane. Hata baada Mendes yuko, Beka yupo, tunalimaliza hapa hapa. Swali lingine?